Na coach Gamondi na yeye mwenyewe kwa kinywa chake, mtapata nafasi ya kukutana naye kwenye press conference nyingine, na naamini siku ile baadhi ya watu pengine hamkuelewa jibu lake na mkapick wrong information kuileta public. Yeye mwenyewe amekiri ameona impact kubwa ya kikosi pindi ambako mechi zinahamasishwa kwa kupitia mchezaji, na amekiri kwamba amevutiwa pia na performance kubwa ya Ibrahim Bacca kushirikiana na wenzake kwenye mechi dhidi ya National Ahli baada ya mchezo.
Hiyo ni baada ya mchezo.
Yes. Kwa hiyo maana yake sasa hivi kama kuna mtu namba moja ambaye naye anatusaidia kutugea sasa hivi twende na huyu ni coach Gamondi. Unanipata vizuri Nasibu, eh? Tumekaa naye na wote na wachezaji wote tumekubaliana. Na hii tuiweke sawa. Yaani hizi zinakwenda zinaanguka hivi kama matikiti yale ya Diamond yanaanguka tu. Umeelewa? Ambaye hii imekupita itakuja. Kwa mfano, nilikuwa namwambia mwanangu Dickson Kibabage. Kaambia wewe kimbia kimbia huku, kuna siku utashangaa Yanga iko nusu finali, alafu kwenu Morogoro wanaimba Kibabage Day. Nusu finali. Maana yake ni kwamba tunakwenda hatua kwa hatua kubrandi wachezaji wetu, kubrandi mechi zetu na kuongeza hamasa kuja viwanjani. Kwa hiyo Pacome Day kitaalam zaidi ina baraka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kila mwana Yanga ambako yuko ameibariki Pacome Day, na ndio maana tumekubaliana hii itakuwa siku ya kitaalam zaidi watu kwenda kupata burudani. Swali la pili kama lipo, karibu kiongozi. Changama kidogo, changama kidogo muda. Kumbuka kusema Pacome Day kitaalam zaidi. Tutaandika swali lako hapa.
Jina langu ni Arnold Matias, natokea Uhuru FM. Swali Uhuru FM.
Natokea?
Yes, Pacome kitaalamu zaidi.
Pacome Day, umesema Pacome peke yake.
Shapita, sawa. Swali langu la kwanza, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni zinaonyesha ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi barani Afrika, milioni 35. Je, swali langu sasa linakuja hapa. Hawa mashabiki 35 milioni mnawezaje kuwafanya wawe wanachama kwa maana zaidi ya kufikia idadi hiyo labda milioni na kitu. Lakini hapo hapo unatazama ni mashabiki milioni 35, lakini unapozungumzia kwenye swala zima la mashabiki kujitokeza kwenye mechi zile tunazungumzia za ndani, bado unaona ni wachache sana kwa maana kujitokeza kiwanjani katika mechi za Yanga. Lakini hapo hapo nataka kufahamu hii Pacome Day kitaalamu zaidi, je, ndio itakuwa na hapo hapo kauli mbiu ambayo mtaenda nayo kwenye mechi ya Jumamosi?
Sawa.
Mjibu la wanachama.
Sawa. Kuna maswali matatu, moja muhusika yuko hapa, na nafikiri mkurugenzi ungeandaa semina moja na waandishi wa habari siku moja, waite wape na wao, maana umekuwa ukizungumza na wenyekiti wa matawi, ungetafuta semina moja siku moja. Hawa ni waungwana sana ndugu zetu, kawaita ukawaeleza direction yako ya idara, nini ambacho unataka kufanya kwa ajili ya mashabiki kwenda kutransform kuwa wanachama wa club. Kwa ndugu yangu, hili nitakuja kulijibu mkurugenzi hapa, lakini kuhusu kauli mbiu hiyo yenyewe imejitosheleza sha. Yaani hakuna slogan nyingine hapo. Tumesema ni Pacome Day kitaalam zaidi. Na kama umeenda madrasa hapo kwenye A2 unaweka ain. Kitaalam. Unajua kuna utaalafu, kuna utaalam. Utaalamu ni ule wa kawaida, utaalam ni ule aliouimba Mbosso. Ule sana utaalam. Unaelewa bwana? Kwa hiyo ni kitaalam zaidi. Na ndio maana nimewaambia kuanzia staili ya uchezaji, magoli tutakayofunga, tutakaposhangilia ni kitaalam zaidi. Ndio hakuna kauli mbiu nyingine. Hawa mashabiki milioni 35 wanakujaje Benjamin Mkapa? Kwanza wakija wote pale hawataingia, sababu uwanja unapokea capacity ya watu 60,000. Na ni kweli kwamba pamoja na kuwa na mashabiki milioni 35 bado hawajagi wengi Benjamin Mkapa. Na ndio maana tuko hapa kuwaambia umuhimu wa mchezo huu wa Jumamosi. Ndio maana tuko hapa na kamanda wa vita Chaka tu Chaka, tuko hapa na mkurugenzi wetu wa masoko kujaribu kuangalia namna gani nzuri ya kuwahamasisha hawa watu mashabiki wa Young Africans kuja kwa wingi Benjamin Mkapa, kujaa na kujua thamani ya pointi 3 dhidi ya CR Belouizdad.
Swali la mwisho kama lipo. Yako matatu. Kwa hiyo tupokee yote basi, sawa, twende haraka haraka. Maswali matatu haya ya mwisho haraka haraka. Njoo, samahani kidogo, aanze mtu mwenye suti. Hapana, sio suti, ni koti na suruali.
Okay, mimi naitwa Ali Mkuju.
Ali Kuju.
Ninatokea Main FM.
Mini FM.
Main.
Main FM. Ushahama kule. Main FM.
Okay, Pacome Day kitaalam zaidi.
Naam.
Swali langu mimi nilikuwa nataka niulize kidogo kwa Ali. Katika mechi ya Belouizdad, ni mechi ya mwisho ya Yanga kufa na kupona. Kwa maono yangu mimi nilitarajia inawezekana ni katika mechi ambayo inawezekana ingetumiwa kwa kujaza uwanja katika namna gani? Tunaona baadhi ya mechi za nyumbani hapa kiingilio cha chini inakuwa ni 5,000. Tunaona mapengo yanakuaga. Yapo sawa, inawezekana labda tukatumia 5,000 lakini watu wakaingia na mkapata mapato, lakini nitarajia inawezekana katika sehemu ya mzunguko ili uwanja uweze kujaa, kwa sababu kama mkurugenzi naye aliweza kusema tusije kesho na kesho kutwa tukaanza kutumia dua nyingi, unaelewa? Tunaomba hii mechi ya mwisho sio inafanyaje, kwa sababu natarajia inawezekana mechi hii hapa ndio kufa na kupona. Hiyo ya Al Ahly inawezekana sasa ndio tukaanza dua, unaelewa?
Wanachama bonge la mtu Ibrahim, asante sana mwenezi Jimmy Kindoki kwa kutoa ratiba nzuri ya hamasa. Nafasi imerudi kwenu ndugu zangu waandishi wa habari. Kama yuko mtu ana swali, tupokee maswali matatu tumalize hili jambo, tukaanze mchaka mchaka wa wiki ya kibingwa. Wiki ya Pacome Day kitaalam. Sasa unapouliza swali inabidi uanze kusema naitwa Ali Shabani Kamwe, labda natokea Yanga TV, Pacome Day kitaalam zaidi. Swali langu ni, tunapokea swali lako. Usipotamka hivyo karibu Nasibu Mkoma, weka Pacome Day kitaalam zaidi. Njoo, watu wanasemaga maswali huwa hayasikiki. Kwa hiyo kamata hii, watu wa nyumbani pia wasikie maswali ambayo tunayauliza. Kumradhi bwana, die tu.
Sawa, mimi naitwa Nasibu Mkoma na natokea Clouds Media. Swali langu kubwa wakati tunaelekea kwenye Pacome Day kitaalamu zaidi, swali langu kubwa kwa Young Africans, hasa kwa Ally Kamwe, nimesema kwamba tunaelekea kwenye mchezo huu na mmeupa jina la Pacome Day kama ambavyo mmefanya kwenye michezo ambayo kitaalamu zaidi.
Naam. Malizia kitaalam zaidi.
Nakumbuka kocha Gamondi ameshawahi kuzungumza kwenye press conference, amesema kwamba huwa hafurahishwi na hapendezwi na michezo kuitwa baadhi ya wachezaji kwa sababu anaamini kikosi cha Young Africans wachezaji wote wana haki sawa, na yeye kama mwalimu hapendezewi kuona kwamba mchezo unakuwa unaitwa jina la mchezaji mmoja tofauti na ambavyo yeye kama yeye anaamini. Lakini pia akasema yeye hawezi kuzungumza zaidi kwa sababu anafahamu hiyo ndio falsafa ya club kwa ajili ya kufanya marketing pamoja na kupromote ili watu waje uwanjani na kuishangilia timu yao. Pengine hili nyinyi mmeliangalia, lakini kama mmeliangalia ni namna gani ambavyo mnaona pengine inaweza ikawa na athari chanya ama athari hasi kwenye michezo kama hii na namna ambavyo mnawapa majina wachezaji?
Pacome Day kitaalam zaidi. Njoo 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 Nasibu. Shika hii simu yangu, onyesha na Watanzania mtu wa mwisho kunipigia hapo ni nani?
Coach Gamondi
Alete. Saa ngapi alipiga?
piga saa 4:30.
Immediate wakati tunataka tuanze press conference. Kumbuke press yetu imechelewa kuanza kama dakika 5 hivi. Coach Gamondi alinipigia saa 4:30 akaniambia nipo mbele ya TV, sioni press ikianza. Saa 4:30 sioni press conference ikianza. Na yeye ameshajiandaa kitaalam zaidi kuja kuleta balaa siku ya Jumamosi. Kumwambia kocha tuna changamoto kidogo tunaishughulikia, tunakwenda kwenye press conference. Akasema nenda kawaambie wananchi hii Pacome Day ni yetu wote. Na ndio maana tunasema kitaalam zaidi. Yaani Yanga yote mapigo tutakayopiga Jumamosi, style tutakayotumia Jumamosi ya kiuchezaji ni kitaalam zaidi. Umezungumza kuhusu kocha.